Na namna mnavyombeba huyu mtu, mnajitengenezea shimo nyinyi na mgombea wenu, na mwisho wa siku chama kitashughulika na nyinyi na mgombea wake, manake wote mtakuwa mmekosa.
Sasa mwenyekiti, labda tuzungumze kitu kimoja. Kama sisi kuwa karibu naye yule mdau tumekosea, basi utusamee pia. Lakini tusifikie tena mbali sasa tukatengwa na chama au tukafukuzwa na chama kwa sababu mambo kama haya. Lakini nia na madhumuni kwetu naamini haikuwa mbaya. Tuombe radhi. Mimi najua umefikishiwa, tuombe radhi basi. Panapoonekana tuna uwezo wa kurekebisha, tunarekebisha. Unapoona tunakosea, sisi ni wako. Tuite kama hivi, tuambie. Lakini nakuomba pia usisikilize pia maneno ya watu nje. Jaribu kufanya uchunguzi kama hivi kiongozi wangu.
Nisikilizeni, nyie ni makada wazuri sana kwenye chama, wazuri sana wa siku nyingi sana, na chama nyie mnakijua.
Kweli. Sawa.
Chama kina taratibu, chama kina kanuni, lakini kwa nini mnazikanyaga kanyaga? Kwa sababu ya fedha za huyu mtu, kwa sababu ya zawadi za huyu mtu. Haya yote yakithibitika kwamba mmeyafanya na ameyafanya huyo mwenzenu, chama kitachukua hatua kwa mujibu wa taratibu na kanuni zake. Wote mazi Nyanza.
Umesema uko chumba namba ngapi? Sio umesema hii Shedafa guest house? Ndio nipo nje hapa, tulia. Unawahi nini? Tulia. Sawa, sasa hivi. Bwana haraka haraka ndugu yangu nina mgeni.
Haina shida kiongozi.
Wewe mwanaume mwenzangu, ongea haraka haraka.
Sawa kiongozi.
Sawa bwana.
Kwanza kiongozi, samahani sana. Kiongozi, mimi na shida. Yaani na shida kubwa sana kiongozi. Mimi naishi na mdogo wangu. Mama yangu na baba yangu wamefariki miaka 3 iliyopita nyuma. Na mdogo wangu mimi anasoma, yupo chuo. Sasa kiongozi, mimi nilikuwa na shida moja. Nilikuwa nahitaji unisaidie shilingi 300,000.
Shilingi 3,000 au 300,000?
Nilikuwa nahitaji unisaidie 300,000.
Ah, wewe una umri gani?
Mimi na miaka 25.
Aha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Tesha.
Aha. Sasa bwana Ibrahim Tesha, katika hali ya kawaida umri uliokuwa nao ni wa kufanya kazi.
Sawa kiongozi.
Umri huo sio wa kuomba, una viungo kamili. Unashindwa kutoka hapa kwenda katika viwanda ukapambana, unashindwa kutoka hapa kwenda masokoni ukafungua genge ukafanya kazi ukajitafutia riziki zako. Kwa nini unakuwa ombaomba wakati Mungu amekupa afya njema? Kuombaomba ni dhambi.
Sawa kiongozi, pamoja na hayo lakini mimi nimekutana na Kijiko pamoja na Samofi. Wakanambia bana, shida yako ukimuona mgombea, shida zako zote zitakuwa zimeisha.
Sasa bwana Tesha, kama ulivyosema Chambirengwa, haiwezekani tu kukutana na mgombea shida zako ziishi. Hata mimi pia nina shida zangu, nina matatizo yangu ya kifamilia. Hivi ninavyozungumza na mwanangu yuko South Africa, natakiwa nipeleke ada. Haimaanishi sasa kutangaza nia kusema kuwa mgombea pia naweza nikagairi. Kwa hali ninavyoiona, nyinyi mtarudisha nyuma maendeleo yenu wenyewe kwa sababu mnanikatisha tamaa.
Hapana kiongozi.
Kampeni hazijaanza, kila mtu analeta shida kwangu kweli.
Sawa kiongozi, mimi na vijana wasiopungua vijana 200. Kwa hiyo na uhakika nikipita kwenye vijiwe vya vijana, nina uhakika wa kukunadi vizuri na na uhakika pia kiongozi kupata kura 200. Kiongozi, utakuwa umepita, jimbo hili ni la kwako kiongozi.
Sawa, tusubirie mwakani. Sasa hivi kampeni bado, hao vijana nitawahitaji mwakani. Kwa sasa hivi hebu tusaidiane kifiafia jamani, kampeni bado, mtataka nifungwe bure.
Lakini kiongozi, bana samahani bana kiongozi.
Ah bwana wewe wewe nakupiga, wewe bwana utafuta kupigwa sasa bwana.
Sawa ndio kiongozi. Kiongozi.
Sema mbuzi mbuzi, mbuzi kuwa simba, simba. Kuimba. Bora kupiga kuimba. Sema mbuzi mbuzi awe simba.
Achana sisi bwana.
Samofi, ndugu zangu, mbona hivyo?
Haji, nini? Unataka kuongea kitu gani hapa kwa mfano? Unataka kuongea nini?
Kama hatujuani, bongwana tumelelewa hapa hapa, tumekulia hapa hapa sisi. Haya mengine ni ya mpito. Kama hatujuani, yani mimi kufanyiwa kosa, ndugu zangu na nyinyi mnatakiwa mjiunge na mimi, lakini mnanitelekeza, mnaniacha. Leo utapishana barabarani hata salamu. Basi mimi nawasalimia mimi, kuitikia pia vinawashinda.
Haji, mbinu zako zote tushazijua. Mbinu zako zote sisi tushazijua. Ulipolala wewe ndio sisi tulipoamkia. Si umetuelewa? Na habari zako hizi.
Samofi, ni wewe unaongea hivyo? Samofi, ni wewe unaongea hivyo kweli? Jamani, si nyinyi ndugu zangu nyinyi.
Haji, haya masuala ya vyama tu, ila kuna utu baadaye. Kwa hiyo umejisikia raha, umesikia raha gani baada ya kupeleka hizo taarifa ofisini? Umesikia raha gani?
Alafu eti anajifanya kama ajui, anajifanya anatung'onga visogo eti jamani jamani jamani. Sisi tushakushtukia mchongo wako na ndio maana tukakukataa mapema.
Kijiko, tumezaliwa sehemu moja sisi hapa.
Wewe nini bwana?
Haya mambo kama ulivyotangulia kusema kwamba hizi siasa tu zina baadaye mgombea kashinda, kaondoka zake na maisha yake, sisi tunabaki hapa hapa ujue. Sisi ni wa hapa hapa ujue.
Sasa wewe umekuwasha nini mpaka ukaenda ofisini kwa mwenyekiti ukamwambia kwamba sisi tunafanya kampeni za chini chini, tunamgombea ambaye tunampigia kampeni?
Mnempigia kampeni si mbaya wangu. Kwa hiyo yani kumsemea, kusema vitu kama vikuhusu yeye, hiyo jambo la kawaida.
Ah, kwa hiyo wewe ndio umepeleka hizo habari, si ndio?
Umeona mnafiki eh?
Ah, wapi?
Ofisini kwa mwenyekiti.
Mimi nahusikaje na mwenyekiti?
Mwenyekiti amejuaje? Amejuaje na hizi habari tumekupa wewe mchakato huu hapa? Kuna 1 2 3. Hizi habari ziko chini kwa chini. Hakuna mtu mwingine yote anayejua zaidi ya sisi watatu.
Jamani, nyinyi mnajisahaulisha kwamba serikali ina mkono mrefu. Serikali ina mkono mrefu, inajua lolote kwa wakati wowote.
Na ukiacha hivyo babaji, ukiacha nisikilize babaji basi. Ukiacha hivyo, sisi tumeitwa na mwenyekiti. We mtu mbaya sana. Yaani nilikuwa nakuangalia kwa hamna bwana, tuondoke bwana.
Jamani, mimi sihusiki. Mnanionea, sihusiki popote.
Haji.
Ndugu zangu, mimi na uchungu, mnatakiwa mnizike, mnatakiwa mnisaidie kwenye uchungu nilio nao.
Haji.
Ujue mke anauma.
Wewe swala hilo lako la kinafiki baki nalo. Lakini mimi nakwambia nakufurahisha.
Wewe
Twende Kijiko.
Samofi, Kijiko,
utabaki hivyo hivyo na umamluki wako.
Twende Kijiko.
kweli ndugu zangu, kweli.
Wewe mamluki tushashtuka.
Kweli jamani. Kwa kuwa haijatokea sio? Aisee. Afa na aleki kweli, kufa hakuna breki. Saweni ndugu zangu, ipo siku tu. Inshallah. Kilicho kibaya leo, kesho kitakuja kuwa kizuri.
Mke wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua fika kabisa kwamba mimi Kijiko pamoja na Haji ni makada wa chama sugu. Na mimi ndio nimekuja kumtambulisha Haji hapa nyumbani. Na kuna yote urafiki wetu umetokana na masuala yetu ya kichama. Lakini kwa jambo alilonifanyia leo, mimi na Haji sasa hivi urafiki wetu tumekwisha uvunja. Sio, umeelewa? Na maneno yanayoongea mimi hapa, basi hata Kijiko naye pia anaongea hivyo hivyo kwa mke wake. Haji sio rafiki yangu tena. Na sitaki kushirikiana naye kwa chochote kile pale. Tubaki tu wanachama, kwa sababu kila mtu awe na njia zake za utafutaji kwenye chama. Kama mtu anaweza akaingia kwenye mfumo wako wa kupata riziki, basi huyo ni adui yako namba moja. Haji ameingia kwenye mfumo wangu mimi. Sijui umeelewa? Sasa basi, zingatia hili, kwa sababu mimi ni mume wako. Haji nimekataa urafiki na yeye, basi na wewe na pia nataka uvunje mahusiano yako na familia ya Haji. Sio, unanielewa?
Lakini mume wangu
Sitaki, lakini kwanza inabidi ufuate maelekezo yangu.
ni sawa, lakini sasa yani imefikiaje mpaka mmefikia huko? Eh? Unakuja hapa nyumbani ndio hivyo kama hivyo unavyokasirika. Sawa, mimi sipingi maneno yako unayoongea, nimekuelewa. Lakini sasa unaweza ukaniambia tu yani sababu ya msingi, yani ile ya ndani kabisa ambayo wewe mpaka unafika mahali ya kusema hutaki uhusiano na chochote. Wakati mimi naolewa kina Haji kina nani ndio alikuwa mstari wa mbele mimi kunifikisha kwako. Jamani kweli mume wangu mimi nitaweza?
Kwa nini usiweze? Haji ndio anakupa kula wewe? Haji anakupa kula wewe? Au familia yake inakupa kula wewe? Sasa kama nafika kipindi kwamba mtu anakwenda mpaka kuwachonjia kwenye chama ili mradi mfukuze wanachama, huyo mtu kweli? Huyo ni mtu kweli? Sasa nikwambie kitu kimoja. Sitaki mazoea na familia ya Haji. Sio Haji tu mwenyewe, mpaka familia yake. Naomba kila mtu aishi mpango wake. Sawa? Sisi tutajua jinsi ya kusonga. Mimi timu yangu niko na Kijiko. Kijiko muda wote akija hapa akitaka msaada bora msaidie. Ila sio Haji. Hata maji yasinywe hapa. Nakuja kugombana nikimuona hapa.
Daviki, mi naona hii haiko sawa kabisa. Yaani kwa jinsi Sabra alivyo rafiki yetu wa siku nyingi na jinsi waume zetu wote watatu, mume wangu Mr. Kijiko, mumeo Mr. Samofi na mume wa Sabra, jinsi walivyo marafiki kweli, itokee tu ghafla tuambiwe eti sisi tumtenge Sabra. Mimi hichi kitu sijakielewa kabisa. Wale ni marafiki tangu zamani, na kwa nini leo tuje tuambiwe tu ghafla bila sababu kwamba tumtenge Sabra?
Yaani Flora, nikwambie kitu. Yaani wewe unavyokiwaza au wewe ambacho unakifikiria, hata mimi nakifikiria hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa sababu ukija kuangalia familia ya Haji na wamezetu sisi ni marafiki wa miaka mingi sana. Umeona? Yaani mtu anaolewa wote tumakuta katika urafiki. Umeona? Alafu leo ghafla tu watuambie kwamba tusiwe na ukaribu na shemeji Haji na pia tusiwe tuna ukaribu na rafiki yetu sisi Sabra.
Kweli inawezekana jamani?
Haiwezekani. Na ndio maana mimi nikashangaa, nikasema hii hali imetokea wapi? Na kuna nini hapo katikati ambacho kinajificha hapo? Yaani bila sababu tu tumtenge Sabra, tumtenge shemeji yetu Haji ambaye ni shemeji yetu tangu tunaolewa tumekuta ni rafiki wa waume zetu. Hapana.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwa uelewa wangu mfupi, mimi nahisi hapa kuna kitu hapa katikati.
Hata mimi nahisi hivyo.
Tena na hicho kitu kitakuwa ni kina changamoto kubwa sana ambayo mume wangu mimi kashindwa kuiamua, au mume wako wewe kashindwa kuamua, au Haji ameshindwa kuamua mpaka wamefikia hii hatua ambayo wameifikia sasa hivi. Lakini pia nimejaribu kumpeleleza mume wangu sababu ya yeye kunizuia mimi kuwa na urafiki na Sabra au kumsalimia shemeji ni nini. Amekataa kabisa kabisa kuniambia. Sijui labda wewe mwenzangu umeambiwa.
Wapi nimeambiwa? Mimi nimepewa tu onyo nikaambiwa kuanzia leo hatutaki tena kuona urafiki wako wewe na Sabra wala mazoea na shemeji Haji. Nikajiuliza hawa watu mbona ni wako pamoja na wote ni makada wa chama muda mrefu, nini kimetokea?
Ndugu yangu, hata tukilijadili hatupati mwafaka. Na ila kiufupi tu, mimi kwa kweli kuacha urafiki na Sabra siwezi.
Hata mimi siwezi.
Wala kunimpite shemeji Haji barabarani simsalimie siwezi.
Hata mimi hivyo hivyo.
Ila kitu tu ambacho mimi nakiongelea hapa, mimi nitalifanyia kazi. Nitalichunguza na nitaendelea tena kumpetipeti mume wangu, enda ataniambia, nitajua sababu ni nini. Ila pia na wewe ukijua, tafadhali niambie.
Basi hamna shida, na mimi nitafanya hivyo.
Ili kusudi tujue tunalisuluhisha vipi.
Hamna shida.
Si ndio? Ehe, vipi? Ndo ulikuwa unakuja kuchukua ule mzigo pia?
Ndio nilikuwa nakuja nipatie.
Si sawa eh? Hapo.
Haya.
Sawa, njoo chukua.
Haya.
Wewe. Una nini? Mbona unakimbia kiasi hicho? Tatizo nini?
Yaani mama, bora nimekuona hapa. Kuna taarifa mbaya sana mamangu. Huku ninapotoka mama, kuna msiba.